Wadau, nikikalia meza ndio nifikirie vizuri, hiyo inafaa kuitwa table of contents. Alafu mrembo anaitwa Sarah, ukimuita na akuje kwa mwendo wa kasi, hiyo inaitwa Sarakasi. Unaona huko Tanzania kuna town inaitwa Tanga. Sasa huko Tanga hakunanga wizi. Tanga hakuna wizi. In fact ile kitu iko Tanga ni tangawizi. Unaona hizi milima za Mau, eh? Mau Hills. Mau Hills hazifai kuitwa Mau Hills, zinafaa ziitwe Mau Mountain. Ndio maana kwa the word mountain kuna Mau. Kwa hivyo hiyo inafaa kuwa ni Mau Mountain. Yes. Alafu unaona ukipata sticks mbili na zikuwe zinafanana, sticks mbili ambazo zina match zinafaa kuitwa match sticks. Unaona Masai hawezi vaa shati, na Masai akivaa shati hiyo inaitwa masharti. Unaona guest of honor, guest of honor anafaa kuitwa mhesh. Sasa mhesh akikuja na miwa anafaa aitwe mheshimiwa. Unaona tu watu wakileta fujo mahali na polisi watumwe, eh? Police force ikitumwa iende ikatulize fujo, alafu ikuwe ni polisi wangapi? Polisi wanne. Hiyo sasa inafaa kuitwa police force. Unaona kuna tofauti ya Amerika na Kenya. Kwa mfano, mtu wa Amerika akikwambia "I am mad", anamaanisha amekasirika, amejam. Lakini Mkenya akikwambia "I am mad", anamaanisha yeye ni mwenda wazimu. Sasa watu wa Amerika wakitaka kuvote huwa wanavote tu kama wamelala, wanaingia online na wanavote. Lakini Kenya hauwezi vote kama umelala, lazima uamke na uende ukapige kura. Sasa watu wa Amerika wakichoka huwa wanaenda vacation, lakini Wakenya wakichoka huwa wanaenda kulala. Unaona huko Amerika country ni music, eh? Country music. Lakini ukikuja Kenya useme country unamaanisha nchi yote. Unaona huko Amerika state inaitwa jimbo ama county, lakini huku Kenya state ni nyumba, sema state house. Sasa huko Kenya white ni nyumba, eh? Inaitwa White House, lakini huku Kenya white ni secret, ndio maana mtu anaambiwangwa afiche white. Anyway, unaona huko Japan kumejaa pan hivi, eh? Kampuni za Japan karibu zote zinatengeneza pan. So Japan kumejaa pan, na ndio maana hiyo nchi inaitwa Japan. Lakini ile kitu watu hawajui ni kwamba ile export kubwa ya Japan ni magari, eh, magari za Toyota. Lakini the funny thing is, unaona gari za Toyota huko Japan huwa zinatengenezwa na watoto, na ndio maana kwa the word Toyota kuna toy. Yes, hiyo toy inamaanisha hizo magari zimetengenezwa na watoto. Lakini sasa hizo magari za Toyota, ukienda tu kwa soko na upate hizo magari za Toyota, hiyo sasa inafaa kuitwa toy market. Alafu mtoto akienda kwa hiyo soko na aanze kuokota hizo toy, eh, aziokote aziokote, hiyo sasa inaitwa car collection. Ama mtoto akiingizwa tu kwa hiyo room iko na hizo toy za Toyota aziangalie zote, hiyo sasa inafaa kuitwa showroom. Anyway, kama akili ni nywele, yule mtu ako na nywele mingi, kwa nini haitwi wakili? Hmm? Ama mtu mwongo anapitianga tu shortcut, eh? Mtu mwongo hawezi pitia njia ya mbali. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu njia ya mwongo ni fupi. Anyway, najua hauna namba yangu but unaweza ni call the Proud Kenyan.